Ilikuwa ni siku ambayo siwezi nikaisahau kwenye maisha yangu. Joni alitoa bikra yangu bila hata mimi kukusudia, bila hata mimi kulipia. Niliumia sana na kuja kuamka asubuhi naamshwa na sauti ya jogoo likiwika. Kujiangalia niko mtupu, Joni ameenda kuoga. Kujiangalia na kuta sehemu zangu za siri zimetumika, maumivu makali. Nililia sana. Niliwakataa wanaume wa kila aina. Ulikuwa ukiniambia swala tu la mwanaume basi lazima nikuchukie. Marafiki zangu wengi niligombana nao sababu tu walitaka kunitongoza. Simulizi inaitwa Bikra Yangu. Karibu sana tuenjoy kwa pamoja, bila shaka utajifunza vitu vingi sana. Kama ndo kwanza unaingia kwenye hii channel, basi nikuombe bonyeza neno subscribe, like, comment, ukiweza share utakuwa umetisha sana. Twende moja kwa moja. Jina langu naitwa Mwamvita. Ni binti mwenye umri wa miaka 18. Nisiwe mwongo, mi ni mzuri. Rangi yangu ni mweusi wa chocolate color, mrefu, mwenye sura ya duara, mwenye macho mazuri misili ya malaika. Nilikuwa na shepu nzuri sana. Nilikuwa najipenda. Muda wote ukiniona lazima niwe nimependeza, lakini pia lazima niwe nanukia. Nilikuwa ni binti mwenye hofu ya Mungu. Nilikuwa ni binti naojiheshimu. Nilikuwa ni binti wa kuigwa. Hizi sifa zote sio mimi najiambia, bali yalikuwa ni maneno ya watu mbalimbali wakinisifia. Sio vijana wa kiume, sio marafiki zangu wa kike, sio wazazi wangu, ndugu, jamaa na marafiki. Kimsingi katika kijiji chetu cha Iganzo, kila mtu alikuwa akiniangalia, alikuwa anavutiwa sana kuwa karibu na mimi. Ilikuwa wazi, kila mtu alikuwa anafahamu kwamba Mwamvita mimi ni bikra, yaani sijawahi kutana na mwanaume. Kwa lika zetu sisi wanawake wengi, kila mwanamke ilikuwa ni ngumu sana kusurvive pasipokuwa na mwanaume. Na hiyo yote ni kwa sababu wanaume wengi walikuwa ni waongo sana, walikuwa na maneno mazuri sana ya kutulaghai. Rafiki yangu ambaye anaitwa Monica, siku moja alilia sana na kunifata akiniambia, rafiki yangu Mwamvita, heri ya wewe ambaye umeendelea kujitunza, mwenzako nimeshawishika. Nimeshawishika kiasi ambacho najilaumu sana. Nimepoteza usichana wangu eti kisa tu kwa sababu ya kumwamini mtu. Lakini licha ya yote ambaye nimeyafanya, bado ameniacha. Sijui hata iwaje, ila nakushauri rafiki yangu, endelea kupambania ili mwanaume ambaye atakaye kuoa ajivunie kuwa na wewe. Kiukweli nilimshauri nikamwambia, maisha inabidi yaendelee. Ni kweli umekosea, ni kweli ahadi yako imeshindwa kutimia, lakini maisha inabidi yaendelee. Kiukweli nilijitunza sana. Katika kijiwe kimoja ambacho vijana wengi ambao wasiokuwa na kazi huwa wanakutana sana pale. Siku moja kuna kijana mmoja aliwaitisha wenzake na kuanza kuzungumza nao, akawaambia, "Oya jamani, sikilizeni. Mwamvita tumejaribu kila mbinu ya kumshawishi lakini inashindikana. Kwa hiyo cha msingi, akitokea mwanaume yoyote ambaye atakayeweza kumshawishi na kuwa naye, sisi tutampa hela, lakini pia tutampa heshima kubwa sana ya kijiwe kwamba yeye ndo legend, yeye ndo bingwa." Vita ilikuwa ni kubwa, kila mwanaume alikuwa anakuja kwa ushawishi wake, mimi nawakataa. Kila alikuwa anakuja nilikuwa namkataa. Mwisho wa siku niliona ni kawaida, kwa sababu nilijua tu wametumwa.
Walikuja wanaume wa kila aina, walikuja walimu niliwakataa, walikuja viongozi niliwakataa, walikuja watu wenye kazi zao kubwa zaidi, alikuja hadi mtoto wa mchungaji niliyokataa. Sio kwa sababu nilikuwa sipendi wanaume, sio kwa sababu nilikuwa sipendi kuolewa, lakini nilifanya hayo yote ni kwa sababu tu nilikuwa namtaka mtu ambaye atakayekonga nyoyo yangu. Za mwizi 40, wahenga wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ndege mjanja siku zote unasa kwenye tundu bovu. Miaka ilisogea. Mwaka 2023 kuna kijana mmoja alinifuata ambaye alinitongoza kwa muda mrefu sana toka 2018. Alikuwa ananiambia maneno mengi mazuri. Akawa ananiambia, sikiliza Mwamvita, wewe ni mwanamke mzuri sana. Nilishai kupenda ila sijai kupenda kama ninavyokupenda wewe. Niseme nini ili ujue kwamba nakupenda? Licha ya kwamba nilikuwa nikimjibu majibu magumu na ya ovyo, hakuchoka kuniambia kila siku ya Mungu ananipenda. Hakuchoka kuendelea kunipa hela japo nilikuwa sizitaki. Kuna muda ulifika nikasema ngoja nimsikilize, nimpe nafasi. Nikamuuliza, John, ni kweli unanipenda? Akasema yes, nakupenda sana tena sana. Laiti ungepata nafasi ya kuuchana moyo wangu, basi ungejua wazi jinsi gani ninavyokupenda. Kiukweli John pia alikuwa si haba, ni mwanaume wa ndoto zangu. Alikuwa anajiheshimu, mtanashati, kijana mchapakazi, mwenye hofu ya Mungu, lakini alikuwa tofauti kidogo na vijana wenzie. Nikasema ngoja nimpe nafasi. Nikaambia, sikiliza, kama ni kweli unanipenda mimi nitakukubalia, lakini kwa sharti moja. John alifurahi sana, hakuamini. Ehe, sharti gani hilo? Nisikilize, sharti ni jepesi sana, hatutafanya mapenzi mpaka pale utakaponioa. John akasema hilo tu, kikubwa tu kunipa tu mimi nafasi ya kuwa na wewe kwangu ni zaidi ya ushindi. Alifurahi mno, alinikumbatia, akanikisi na kuniambia kwamba nakupenda sana, sitokuumiza, sitokufanyia kitu chochote kibaya. Mimi nani jamani? Siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, John alikuwa akizidi kuniletea zawadi akionyesha kunipenda. Kumbe alienda kijiweni na kuwaambia wenzake kwamba amenikubalia, kilichobakia sasa hivi ni kufanya naye mapenzi. Mimi sijui mtoto wa watu. Basi miezi ilisogea, siku zikasogea, mwaka ukakatika. Siku moja John aliniambia, rafiki yangu, mpenzi wangu, na kuomba uje unitembelee nyumbani, naumwa sana. Nilikuwa sijai kwenda chumbani kwa John, ila nikasema ngoja niende kwa sababu yake na anaumwa. Nilivyoenda ilikuwa majira ya saa 12:30 inaelekea saa 1. Nikamkuta kule amelala, akaniambia naumwa, lakini hata hivyo sijala toka asubuhi, kama hutojali naomba nisaidie kupika. Nikapambana pale kupika mpaka ikafika saa 1 kamili. Nikamwambia John, nimechelewa sana, naomba niondoke. Akasema sawa, utaondoka, lakini kabla ya kuondoka naomba basi tule tu chakula, alafu baada ya kula then utaondoka. Nilimwamini na nilifanya yote kwa sababu tu ya upendo ili aweze kula. Baada ya hapo sikuwa na namna. Wakati nataka kula, John akaniambia samahani, lakini kama hutojali naomba ya maji unipeleke chooni ili mimi nikishakula tu baada ya hapo mimi nioge, maana najua utakuwa una haraka za kuondoka. Mimi nikaenda kufanya hivyo. Kulikuwa na glasi mbili za juice. John kumbe aliweka vitu mule ambavyo ni vilinipelekea mimi kulala. Nilivyoenda nilivyorudi nikala nikanywa, nikaanza kujisikia vibaya kama kizunguzungu, mwisho wa siku nikalala. John ndo akatumia hiyo fursa akanivua nguo zangu zote na kuanza kuniingilia.
Ilikuwa ni siku ambayo siwezi nikaisahau kwenye maisha yangu. John alitoa bikra yangu bila hata mimi kukusudia, bila hata mimi kulipia. Niliumia sana na kuja kuamka asubuhi naamshwa na sauti ya jogoo likiwika. Kujiangalia niko mtupu. John ameenda kuoga. Kujiangalia na kuta sehemu zangu za siri zimetumika, maumivu makali. Nililia sana. Kamuuliza John, kwa hiyo kumbe hiyo ndio ilikuwa mipango yako? John hakutaka hata kunisikiliza. Nililia sana. Baada ya hapo kwa hasira nikaondoka. Sikumtafuta siku nzima, naye akakaa kimya siku nzima. Ikapita wiki, naye akakaa kimya wiki nzima. Baadaye akanipigia simu na kuniambia, nisikilize wewe mwanamke, sijawahi kukupenda, sikupendi, na kuanzia leo mimi na wewe basi, naomba tuachane. Kaambia John, lakini unafanyaje hivi? Yaani tunaachanaje hivi hivi kizembe kizembe? Akasema ndo hivyo, naomba tuachane. Nikamfuata, nilimuomba sana msamaha, mwisho wa siku akanikubalia. Basi akaniambia, maana mimi nilimkatalia kwamba hatutaendelea tena na hiki kitu, ndio maana akaniambia tuachane. Kwa hiyo akaniambia ukitaka kunikubalia tu tunafanya. Basi tukawa tunaendelea kufanya na kufanya na kufanya, lakini alikuwa na michezo michafu. Siku moja ambayo sitokuja kuisahau kwenye maisha yangu ni pale ambapo nilimshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu John yupo na mwanamke mwingine mumo kwenye iko kitanda ambacho tulikuwa tunalala wakiwa wanafanya yao. Niliumia sana, nilikasirika sana. Nilipotaka kukimbia nikaondoka. Kesho yake John ananifuata, ananiambia naomba nisamehe. Nikamwambia John, kuanzia leo mimi mwenyewe nimenawa, sitaki mahusiano na wewe. Akaniambia sikiliza, na video zako za utupu wakati naitoa bikra yako, utachagua wewe niitoe hadharani ama tuendelee. Kimsingi nilishtuka sana. Sasa hiyo ndio ilikuwa fimbo ya John kuweza kuniadhibu. Kila alipokuwa akitaka kunitumia alikuwa akiniita kwa ajili ya hiyo picha na kuniingilia anavyotaka yeye. Mpaka siku moja ambapo nikaja kuiiba ile simu na kuipasua, ndio ilikuwa solution ya mimi kuweza kuishi kwa amani. Niliachana na John. Baada ya hapo nikasema mimi na wanaume basi, sihitaji tena wanaume, nawachukia wanaume. Nilikaa kwa muda mrefu sana nikiwa single mtaani ambapo nilipokuwa nikiishi, heshima yangu ilikuwa imeshuka. Vijana wote walikuwa wakiniita kwamba mimi malaya na video zangu wanazo. Nikaona njia rahisi ya mimi kuishi ni kuhama pale nilipokuwa nakaa, ndiko nikasafiri kuelekea sehemu nyingine. Nilitamani give up, lakini nikaona mwisho wa siku hata niki give up hakuna kitakachoendelea zaidi tu ya kuendelea kupambana. Huko nilipoenda nikasema ya kwamba siwezi kuwa na mwanaume, nawachukia wanaume. Lakini maisha yalivyoenda, mwisho wa siku akatokea mwanaume mwingine mwenye hela kupita maelezo, mwanaume handsome na kutaka kunioa. Akasema mimi sifanyi na wewe chochote, ukinikubalia tu nitakuoa, nitakupeleka nyumbani wakujue na unipeleke kwenu nikatoe mahali, naomba unikubalie. Je, unahisi alimkubalia ama unahisi nini ambacho kitakachoendelea? Endelea kusalia hapo hapo tu, lakini nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza unaingia kwenye hii channel, basi kuwa mzalendo kwa kubonyeza neno subscribe, like, comment, ukiweza share utakuwa umetisha sana. Bikra yangu imeniponza sehemu ya kwanza ndo inaishia hapo. Salia ili tuendelee na Bikra yangu imeniponza sehemu ya pili.